Mara baada ya kuwa kilele cha siku ya mwananchi kimefanyika na mechi kuchezwa kati ya Young Africans ambao waliwaalika Bandari FC kutoka pale nchini Kenya na wachezaji wapya kuweza kupewa nafasi pia kucheza. Bana, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakizungumziwa kwa hivi sasa ni pamoja na Celestine Ecua ambaye ndo huyo alipachika bao katika mechi hiyo ambayo Young Africans walikutana na Bandari FC. Moja kati ya wachambuzi wa soka waliokoshwa na kiwango cha Celestine Ecua ni pamoja na Hans Rafael ambaye binafsi anaamini kwamba sasa Yanga wamepata mwamba mwingine ambaye anakuja kufanya kazi ambayo alikuwa anafanya mchezaji kama Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho na wachezaji wengineo, kwa maana kwamba uwezo wake anapokuwa ndani ya uwanja na uwezo wake wa kucheza nafasi tofauti tofauti ndani ya uwanja ni kitu ambacho kinamwaminisha bwana Hans Rafael kuamini kwamba Young Africans wamepata mtu sahihi. Kasi yake anapokuwa ndani ya mchezo lakini vile vile uwezo wake wa kupiga mashuti kwenda golini, hali kadhalika uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho. Kwa hiyo upande wa Hans Rafael anaamini wazi kwamba hiyo Yanga bwana, akiwepo Ecua, akiwepo Doumbia, akiwepo Pacome Zouzoua, basi itakuwa ni balaa kweli kweli hapo kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo yote kwa yote ameeleza wazi kwamba moja kati ya kipimo ambacho kitakwenda kumuonesha Celestine Ecua kwamba ni mchezaji bora pia ni mechi ya Kariakoo Derby ambayo wanakwenda kukutana Simba pamoja na Young Africans katika mechi ya ngao ya jamii, moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu kweli kweli na mashabiki wa Young Africans, hali kadhalika mashabiki wa Simba kuona ni kipi ambacho kitatokea. Simba watafanikiwa kufuta uteja wao mbele ya Young Africans au Yanga wataendeleza uchifu wao na ufalme wao mbele ya Simba kama ambavyo amekuwa akifanya kwa misimu minne mfululizo ambayo imepita. Na nikwambie tu kwamba Young Africans katika sajili zao wameongeza wachezaji wengi sana, na moja kati ya wachezaji ambao wamezidi kuwavutia wengi ni pamoja na Ecua, Zimbwe JR, lakini vile vile ukiangalia Doumbia na kina Chikola na wengineo wengi, basi ni sajili ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa soka nchini Tanzania kuona kitafanyika nini siku ya Kariakoo Derby. Hali kadhalika kwa pande wa Simba, Simba sio kinyonge bwana. Usajili wao kuna mtu pale anaitwa Nabi Kamara na wachezaji wengineo wengi. Kwa naamini kwamba itakuwa ni moja kati ya mechi nzuri kabisa ambazo mashabiki au mdau wa soka hutakiwi kuzikosa. Yote kwa yote kitatokea nini? Celestine Ecua wa Hans Rafael ataendelea kutisha ama itakuwa vipi? Au ndio atakuwa kama Debora Fernandes Mavambo ambao naye mechi ya kwanza alionyesha cheche za kutosha alafu baadaye kiwango kikawa kimeshuka? Basi ni swala la muda, yote kwa yote hayo.